Mtakatifu, ninakuheshimu jioni ya leo. Umenipa kibali cha kusimama madhabahuni pako, na watu hao umenipa kwa ajili ya kusema nao. Hudumia watu hawa leo. Ninakusalimia Roho Mtakatifu sasa, sema na watu wako jioni hii ya leo. Wakati wa kupunga jua, Bwana uliwatembelea Adamu na Hawa pale bustanini, nami leo nakusihi tembelea watu wazima jioni hii kwa jina la Yesu Kristo, amen. Jina la Bwana Yesu na libarikiwe. Jioni ya leo, masaa kama haya, wakati wa kupunga jua, Mungu aliwatembelea Adamu na Hawa pale bustanini, lakini jioni ya leo yuko Simba wa kabila cha Judea atatutembelea na sisi katika viwanja vya kanisa lazima. Jina la Bwana Yesu na libarikiwe. Ninaeleza juu ya habari ya mtu mmoja, pia nasema yuko mwanamume mmoja aliyevamiwa na wadudu wanaitwa mapepo. Huyu mtu alikaa katika nchi ya Wagerasi, aliyeteswa na mapepo ya kila wakati. Pia nasema aliteswa, ameteswa, ndugu zake wamemsaidia, lakini hakusaidika. Akapelekwa makaburini, makao yake yakawa ni pale kwa sababu ya mapepo yaliyomfunga. Sikia nikwambie jioni ya leo, Biblia inasema ya kwamba yule mtu alifungwa na pingu, walimfunga na minyororo, lakini kwa sababu ya uwezo wa kimapepo aliyokuwa nao, inasema aliyakatakata zile pingu, alizikatakata ile minyororo, watu walimkimbia wala hawamkukaribia kwa sababu ya uwezo aliyokuwa nao, ile mamlaka aliyokuwa nao. Inasema walimuacha, makao yake makuu yakawa makaburini. Jina la Bwana Yesu na libarikiwe. Akakaa makaburini, wakaenda kwa waganga ili wamsaidie, lakini hali yake bado iliendelea kuwa mbaya, akashinda makaburini. Askari walienda wamfunge na pingo, wakaenda wakafunga na pingo, yule mtu akazikatakata kwa sababu ana uwezo, yanayo mamlaka ya kimapepo. Jina la Bwana Yesu na libarikiwe. Akapeleka wakamfunga, wakaendelea kumfunga, minyororo ameikata, pingu amezikata. Inasema tena makao yake akawa na milimani juu, lakini pia anachukua mawe anajikatakata, mwili wake una vidonda kwa sababu pepo zinamtumikisha, pepo zinamtesa, shida zinamtesa. Oh, haleluya! Jioni ya leo nimeileta mamlaka ya Yesu, nimeileta mamlaka ya Yesu yenye kufungua watu waliofungwa na shida, waliofungwa na mateso, waliofungwa na magonjwa. Yuko Simba wa kabila ya Judea jioni ya leo atakwenda kukufungua shida ulionayo. Oh, haleluya! Biblia inasema yule mwanaume wa nchi ya Wagerasi wakati amekaa, Yesu anavuka ng'ambo ya pili. Inasema wakati wanatoka kwenye kile chombo, yule mwenye pepo akamwona Yesu kwa mbali, akasema nimemwona mwanaume anakuja. Inasema yale mapepo yakajua tumeingiliwa. Ghafla yule kijana akakimbia, akapiga mbio, akasogea kwa Yesu akasema, ninakuapisha, tuna nini na wewe? Usitutese. Angalia mwenye mamlaka akishuka akasema usitutese. Biblia inasema Yesu akamwambia, toka wewe pepo. Sikia nikwambia jioni ya leo, mamlaka za duniani zina mipaka. Mamlaka za duniani zina mipaka. Sikia nikwambia jioni ya leo, hata askari wetu wa barabarani, wale trafiki waliopewa mamlaka na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wana mipaka. Unaweza ukawa ni dereva.
Dereva na kitambi unaendesha sentela, lakini ukisimamishwa na kaskari kadogo kadogo, tena kabinti kamevaa kofia, kamevaa mavazi meupe, kakisimama barabarani, nikisema namna hii lazima uone sasa nini tena, nimepigwa tochi wapi? Unaanza kupata shida kwa sababu mwenye mamlaka amesimama barabarani, amesimama barabarani. Oh, haleluya! Maana yake mamlaka aliyopewa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inamwakilisha, anasimama. Akisimama ukifika unasema saa ndio afande, nimefanyaje? Akwambia anakagua tu. Kwanza hii afadhali. Lakini ukipiga tochi ambiwa leta leseni, hakuna bishana pale. Sijui mimi ni mkubwa, mimi ni mhubiri wa kitaifa, sijui mimi ni askofu. Oh, sikiliza, maana yake mwenye mamlaka amekuamrisha, amekuitisha ulete leseni ya udereva. Utasema mimi ni askofu, maana yake lazima utii, kwa sababu huyu askari amepewa mamlaka na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jina la Bwana Yesu na libarikiwe. Hata rais wetu anayo mamlaka, lakini mamlaka za duniani, mamlaka za wanadamu zinazo mipaka, zina mipaka. Ya mamlaka haiwezi kwenda Burundi, ya mamlaka ikifika mpaka wa Namanga inaishia pale. Ukivuka ng'ambo ya pili unakuwa ni raia. Lakini nayo mamlaka isiyo na mipaka, mamlaka ya Yesu, jina la Yesu halina mipaka. Likiingia ndani, mapepo yanaondoka, matendo yanaondoka, kwa sababu mamlaka ya Yesu haina mipaka. Oh, jina la Yesu libarikiwe. Oh, haleluya! Iko Simba wa Yuda, iko mamlaka isiyo na mipaka. Ikiingia kwako, magonjwa yanaondoka, mapepo yanaondoka, kwa sababu limembeba, yupo mwenye mamlaka. Jina la Bwana Yesu na libarikiwe. Mamlaka za wanadamu zina mipaka. Mamlaka
Nikwambie jioni ya leo, dini yako haitakusaidia, baba yako hatakusaidia, lakini liko jina moja, ni jina lipitalo majina yote. Jina la Yesu pekee ndio lenye uwezo wa kusaidia shida yako, kusaidia mateso yako. Fumba macho yako, fumba macho yako, alafu inamisha kichwa chako chini ukitafakari. Maana yake hapo unatafakari, unatafakari maisha yako yalivyo. Hallelujah, glory. Unatafakari, unatafakari maisha yako hapo, unatafakari maisha yako. Yesu yuko hapa, mamlaka yake haina mipaka, mamlaka yake haina mipaka. Ama jioni ya leo, kabla sijafanya chochote, maana kuna neema nyingine ya wokovu. Jioni ya leo, kama uko mahali hapo hujampa Yesu maisha yako, ama unataka utengeneze leo siku ya kwanza mapema, ni kuachilia hii mamlaka inayotenda kazi. Uko mahali hapa hujampa Yesu maisha yako, na unahitaji kumpa Yesu maisha yako, na unataka mamlaka hii ije kwako, omba unyoshe mkono wako mmoja wa kulia, nikuombee leo jioni ya leo. Usiogope, usione mashaka. Wewe leo nasema nataka kutengeneza na Mungu wangu, nataka leo nimpe Yesu maisha yangu. Usione mashaka, usione haya, usione haya, maana huyu Yesu leo hii akija leo anaenda na wewe. Nyosha mkono wako wa kulia mmoja juu, maana Yesu huwa anamwamini, anaweza. Asante mama, asante mabinti, asante vijana. Nyosha mkono wako namna hiyo.